Siku ya leo tutajifunza kuhusiana na tool inayoitwa Elliptical Marquee tool na Rectangular Marquee tool. Hii ni tool ambayo iko very powerful, ni tool ambayo ina nguvu sana katika masuala mazima ya kuselect. Tunaposema select ni kuchagua eneo fulani ndani ya layer hiyo hiyo moja na kulihamisha. Muonekano wa hizo tool ni kama unavyoweza kuona hapa kwenye screen yako. Elliptical Marquee tool ni muonekano wa duara na Rectangular Marquee tool ni muonekano wa mstatili. Zinafanyaje kazi? Nikija hapa kwenye tool panel kuna kimshale kiko chini, kikibonyeza kinanipa option ya kuonyesha functions zingine ambazo ziko ndani ya hiyo tool. Kuna rectangle na marquee tool. Tutaanza na rectangle marquee tool. Nikiclick rectangle marquee tool, nikija kwenye picha yangu nitabonyeza kwa left click, nitadrag kuelekea kulia. Tayari nitakuwa nimeselect eneo ambalo nataka kulihamisha. Kama eneo litakuwa ni la pembe nne ambazo zimelingana, manake kabla ya kuachia, kabla nilikuwa na drag, kabla ya kuachia mouse yangu nitabonyeza shift niweze kupata function ya kupata umbo la square. Then nitaanza kuachilia kwanza mouse, then nitaachilia kwenye keyboard. Hivyo hivyo inatokea kwenye tool nyingine inayoitwa Elliptical Marquee tool. Nikichukua Elliptical Marquee tool, nikija nayo kwenye picha yetu katika document window, nikichora hivi nitapata umbo kama la yai. Lakini nikitaka umbo la duara ambayo imelingana nitabonyeza shift, alafu nitaanza kuachia kwanza upande wa mouse, then nitaachia upande wa keyboard. Maumbo yanafanyaje kazi? Yote ni yanafanya kazi sawa, tofauti yake ni aina tu ya maumbo. Tayari nimesha select eneo kama hili au ndege kwa staili hiyo. Sehemu ya kwanza, nikirudi kwenye tool yetu ya kwanza ya move tool ambayo tuliangalia topic iliyopita, nikarudi kwenye document window, nikiclick katikati ya selection, nikahamisha kupeka sehemu yoyote ile sehemu itaacha tundu na ile picha yetu tutakuwa tunatembea nayo, lakini ukumbuke iko ndani ya layer ile ile, sio independent layer. Unaweza ukahamisha chochote kile. Hivyo hivyo unaweza ukafanya pia kwa upande wa rectangle marquee tool. Naweza nikachora hivi, nikaja kwenye move tool, nikahamisha sehemu yetu. Hiyo ndio jinsi ya kuselect eneo. Sehemu ya pili ambayo tutajifunza hapa ni sehemu ya option za hizi tool. Option ambazo kama beginner natakiwa zifahamu ni hizi option nne. Ya kwanza ni hii ambayo inasema new selection, ya pili ni hii add to selection, na hii ni subtract to selection, na hii intersect with selection. Hii ya kwanza ni kuweka selection mpya, hii ya pili ni kuongeza selection juu ya selection, hii ni kutoa selection katika selection, na hii ni mwingiliano wa selection. Kwa watu ambao wamesoma set form 2 wanaweza kuelewa na kusema intersect. Mfano, tuanze na tool yetu ya elliptical. Nimechora ndege wetu hapa, nataka niweke mwingiliano mwingine. Nikibaki kwenye hii ya kwanza add new selection, nikasema nichore mwingiliano hapa, sitapata mwingiliano sababu kila sehemu nitakuwa nachokifanya itakuwa yanipa new selection. Nikitaka mwingiliano kwamba nichague hawa ndege, nichague na huyu mtu, nitafanyaje? Nitakuja kwenye option ya pili add to selection, nita click hawa ndege ninapotaka mimi, na pia nitakuja nitachora na huyu mtu ninapotaka mimi. Hizi zitaingiliana kwa sababu hiyo. Naweza nikahamisha kama tulivyofanya, au naweza nikafanya effect yoyote kwenye hii picha. Tuangalie effect nyepesi kabisa kama beginner. Nitakuja upande wa image, nitasema adjustment, nitasema black and white. Tayari hilo eneo litakuwa liko affected. Kuzitoa hizi selection, nita right click, nikiwa kwenye tool yangu hiyo hiyo ya marquee tool na deselect. Itanyosha eneo ambalo liko affected ni lile eneo ambalo nililichagua tu. Sehemu nyingine tu nyingine ni tu ya rectangle yenyewe, tujaribie mazoezi. Tumechora hivyo, then tunaweka add to selection, tutapata kitu kama hicho, na pia na penyewe unaweza ka affect vile vile nilivyokuonesha. Kitu kingine ni option ya tatu, sema subtract, maana yake ni kutoa. Mfano tuanze na elliptical, tumechora mtu wetu katika mtindo huo, tumechora kitu kama hicho. Tunataka tuchore duara jingine juu yake, maana yake tunataka tukate ile eneo ambalo tunataka tulitoe iwe kama vile mwezi fulani hivi. Lazima tuje kwenye subtract selection. Baada ya subtract selection, tutakuja hapa tutachora umbo ambalo tunataka kulichora. Nikiachia tayari ile eneo jingine litakuwa limekatika kwa staili hiyo. Inamaanisha kwa staili hiyo tunaweza tukaiaffect picha yetu. Tufanye jaribio ambalo tulikuwa tunalifanya, adjustment, then black and white. Okay, right click, deselect. Nadhani unaweza kuona nini kimetokea kwenye screen yetu. Undo. Kingine ni intersection, mwingiliano wa maumbo. Nikichora umbo letu hivi la kwanza, then nikachora umbo letu la pili, sehemu ya katikati ya hizo cycle ndio mwingiliano. Ni kama vile tuna watu waliosoma set watanielewa vizuri. Nikiachilia hapo nitapata umbo la katikati. Maana yake umbo la katikati linafanyaje? Linapatikana baada ya kubonyeza option ya intersection. Umbo la kwanza linatolewa na umbo la pili linatolewa, ile sehemu iliyoingiliana ndio sehemu ambayo itakuwa selected. Then tutafanya effect yetu tena, adjustment, black and white. Okay, click, kitu kama hicho. Hizo ndio functions za rectangle marquee tool na elliptical marquee tool ambazo beginner anatakiwa zifahamu. Mpaka hapo tutakuwa tumefika mwisho wa topic yetu ya nne kama watu wa beginner. Kuna element zingine tumeziacha hizo, kwa mtu anaweza kujifunza for beginners hatazigusa. Tutakuja kuzigusa mbele kabisa tutakapoanza kudeal with layers. Tunaweza kutumia select and mask tool vizuri kabisa. Tutajifunza blending mode, style hizo, tuweza kudeal with layers. Lakini kama beginners ambaye ameweza kuanza, ambaye ameanza kufuatilia tutorial zangu, hawezi kutumia hiyo tu kwa sasa hivi. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumefika mwisho. Kama kuna mtu ana swali anaweza kuuliza kwenye comment. Kwa wanafunzi wa online School of Designing, pia na nyinyi mna group lenu, mnaweza mkauliza kule. Kwa mtu ambaye ameingia mara ya kwanza kwenye page yetu, amejifunza, anatamani kuungana na wanafunzi wengine ambao wako kwenye group waje kudiscuss vitu vingine, anaweza akaingia kwenye description akachukua hapo link akajiunga. Pia kwa mtu ambaye ni mgeni kwenye page ndio amekutana na hii page wakati ana search kwenye YouTube, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kila ninapoweka masomo yangu uweze kuyapata katika muda mzuri kabisa. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kunipa muda. Uwe na siku njema. Asante.
Thank you for watching this video. Don't forget to subscribe, like, and comment. Share this video with your friends. Welcome again to the Universe Channel.